Kuna umri ukifika, ili ujue kwamba malengo yako yalikuwa mazuri au mabaya, kuna umri ukifika, kulingana na malengo uliyoyaweka, unapumzika kwa vile ulivyovifanya. Kwa nini watu wengi wanaishi lakini hawataki kupumzika baadaye? Hebu muulize mwenzako hilo swali.
Kwa sababu kuna wakati hutaweza tena kukimbizana na hizo biashara, unapigiwa toyo, unaitwa huku unakimbia na toyo, jamani, sijui dereva toyo yuko wapi, unapakia tena unakimbia. Kuna kipindi haitawezekana. Lakini je, umejiandaaje
ili ukishindwa kwa wakati huo uweze kuwa na matunda ambayo yanazaa bila wewe kukimbia kimbia? Kuna watu au vitu ambavyo kazi yake ni kuzuia hitimisho la mema kuja. Unamaanisha nini, mtu wa Mungu? Nasema hivi, ninaweza nikakuahidi nitakupa milioni 100 mwaka kesho, lakini ikifika mwaka kesho kuna kitu kinakuja kinasimama mbele yako kinaniambia usimpe huyo mtu pesa, na tayari nilishaandaa kabisa na bahasha ninayo mkononi, lakini kuna kitu kinatokea alafu kinasema usimpe. Unawaza ni kwa nini? Unakosa hata wewe jibu. Mikono inakuwa mizito, mazingira yanakuwa mazito.
Kwa hiyo upinzani unainuka pale ambapo msaada wa mtu unakaribia. Kuna watu ambao wakati majibu yao yanakaribia ndiyo upinzani unainuka. Angalia wakati Musa anazaliwa, Biblia inasema ilikuwa ni kipindi cha utawala wa Kiherode. Kwa hiyo Herode alihisi kwamba aliyezaliwa, kuna watoto wa Kibrania, kuna watoto wa Kiisraeli ambao wamezaliwa, na katikati ya hao watoto kuna wanaume ambao wanaweza kuja kututesa baadaye. Kwa hiyo agizo ni hili, hebu tuwachinje watoto chini ya miaka 5, ili kama kuna mbegu teule katikati ya hao watoto achinjiliwe hivyo hivyo. Lakini kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa pamoja na Musa, bado hawakuweza kumpata. Lakini hebu fikiri wale watoto waliokufa, je, hawakuwa wamezaliwa kama alivyozaliwa Musa? Jibu ni ndio. Hivi wao wazazi wao hawakuwa na uchungu? Jibu walikuwa nayo. Hivi ina maana kwamba wao wakati wanazaa hawakupata maumivu ya kuzaa watoto wao kama yule mwanamke aliyemzaa Musa? Jibu wote walizaa kama Musa alivyozaliwa. Kwa hiyo ilibidi wengine watolewe sadaka ili huyu mmoja apone. Kwa hiyo kwenye maisha ndivyo hali ilivyo. Kuna watu ambao wanaishi kama kafara ya wengine.
Sema nakataa katika jina la Yesu. Sema ninatoka kwenye utumwa wa kuwa mtumwa kwa watu wengine katika jina la Yesu. Sasa Yesu naye wakati anazaliwa, Biblia inasema Herode naye yupo hapo. Wakati Musa Farao, utawala wa kifarao ndio ulikuwepo, kwa Yesu ulikuwepo utawala wa Kiherodia, na yeye anatafutwa, anasema watoto wote chini ya miaka 5 wafanye nini? Wauawe. Sasa kila mtu, kila mambo yake yakikaribia kufika mwisho, vita vinainuka, vita vinainuka mwisho, jambo linainuka tu linavuruga. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu hakuwahi kujua kwamba kufikia lengo la kile anachokiendea ni vurugu. Hebu sema, yeyote aliyesimama mbele yangu kwa ajili ya kuzuia mambo yangu kutimia, sema katika jina la Yesu, aanguke, apigwe mara saba,
aanguke kwa jina la Yesu.